Bismillahi rrahmani rrahim. Inna lillah wa inna ilayhi rajiun. Wa sayalamu alladhina dhalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun. Watukufu Islam, Bwana Mtume Muhammad katika masiku haya ndiyo masiku ambayo kwamba Bwana Mtume Muhammad maradhi yalimjia na kutaka kuiaga dunia. Watukufu Islam, wengi wetu Waislamu tumezoea kumfurahikia Bwana Mtume Muhammad siku ya kuzaliwa kwake, kukusanyikana baadhi ya sehemu na kufanya maulid na kuja na mashairi mazuri kumsifu Bwana Mtume Muhammad, lakini tukajisahau muda huo huo ya kwamba Bwana Mtume Muhammad alikuwa ni mwanadamu kama sisi. Mauti yalikuwa yanamkuta, alikuwa haishi hapa duniani milele daima. Bwana Mtume Muhammad akaishi hapa duniani, lakini ikafika siku ya kuiaga dunia. La ilaha illallah. Bwana Mtume akaiaga dunia na kuondoka katika hii dunia. Kwa hivyo Waislamu tumejisahau kukusanyikana na kukaa kuzungumza ni jinsi gani Bwana Mtume Muhammad alivyoumwa, ni jinsi gani Bwana Mtume Muhammad roho yake ilivyotoka na kuiaga dunia, ni jinsi gani Israil alimtoa Bwana Mtume Muhammad roho yake. Tuna kazi ya kukusanyikana na kufurahi fakati kuzaliwa kwake, kufurahi fakati siku ya maulidi yake, kufurahi basi siku za furaha, lakini tukaiacha siku ya huzuni, kujua ni jinsi gani Bwana Mtume Muhammad aliiaga dunia. Wengi wetu mpaka leo hawajui ni jinsi gani Bwana Mtume Muhammad aliondoka hapa duniani na kutuacha na huzuni iliyokuwa kubwa. Lakini leo tutagusia baadhi ya vipengele ni jinsi gani Bwana Mtume Muhammad Israili alikwenda kuitoa roho yake. Watukufu wa Islam, Bwana Mtume Muhammad maradhi yalizidi kuwa makubwa, maradhi yalimwingia katika mwili wake, maradhi yalikuwa ni shadid. Yaum min al-ayyam fajaa Israil, la ilaha illa Allah, fadaqa albab. Israili alipokuja akagonga mlango, akagonga hodi. Watukufu wa Islam, faqalat Fatima alaiha salam, Fatima akajibu, mandha, ni nani huyo aliyekuwepo huko mlangoni? Ni nani huyo ambaye anagonga mlango? Qala ana rajulun gharib ataitu as'alu rasulallah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Israili akajibu akasema, ni mimi mtu mgeni, mtu wa mbali mno, nimekuja hapa kumuomba mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimekuja na kitu nataka nimuombe mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ataadhanuna li fi dukhuli alaihi, je, mnaniruhusu niingie kwa Mtume Muhammad? Faajabat Fatima imdhi rahimakallah, akamwambia Fatima, Bwana Mtume Muhammad ni mashughul, hapana, usiingie. Hakumruhusu kuingia. La ilaha illallah. Farasulullah anka mashghul, hakika ya mtume wa Mwenyezi Mungu ana shughuli, kwa hivyo usiingie kwa leo. Israili akarudi. La ilaha illallah. Watukufu wa Islam, Israili ana tabia ya kugonga mlango akija kuitoa roho yako. Israili akija anakuja moja kwa moja, ana tabia ya kuomba idhini, anaingia. Lakini kwa Bwana Mtume Muhammad aligonga hodi na akaomba idhini na akakataliwa na akaondoka. Ataadhanun, mnaniruhusu? Lakini hakuruhusiwa. Israil akaondoka. Alipoondoka baada ya muda akarudi, thumma rajaa fadaqa albab, akarudi akagonga mlango. Akaulizwa tena ni nani? Israili akasema gharibe, Akasema ni mgeni, yastadhinu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ataadhanuna lilghuraba. Akajibu akasema ni mgeni amekuja kumuomba Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, mnawaruhusu wageni kuingia? Bwana Mtume Muhammad kwa wakati huu akashtuka, kwa sababu alikuwa alizimia. Aliposhtuka akamwambia, ya Fatima, ewe Fatima, atadirina man hadha, unafahamu aliyekuwepo hapo mlangoni ambaye anagonga hodi ni nani? Faqalat Fatima, akasema Fatima, la, sifahamu ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Bwana Mtume Muhammad akamwambia, hadha mufarriqul jamaat wa munaghisu ladhat, hadha malakul maut mastadhana wallah ala ahadin qabli wala yastadhinu ala ahadin ba'di. La ilaha illallah. Bwana Mtume Muhammad akamwambia mwanawe Fatima, huyu anayegonga mlango huyo ni malakul maut, ni Israeli huyo, amekuja kuifuata roho ya Bwana Mtume Muhammad, amekuja kuifuata roho yangu. Hadha mufarriqul jamaati, huyu ndio kiumbe ambaye anatenganisha watu, anatenganisha watu ambao wanapendana. Lakini vile vile kiumbe huyu hajawahi kugonga hodi nyumba yoyote ile kipindi anakuja kutoa roho, akienda kutoa roho, isipokuwa amegonga hodi nyumbani kwangu. Hakugonga hodi nyumba yoyote ile, sehemu yoyote ile kipindi anaenda kutoa roho, kabla yangu wala baada yangu pia hatogonga hodi nyumba yoyote ile. Lakini istadhana alayya likaramati ala Allah, lakini ameomba ruhusa na ameomba idhini ya kuingia kwangu hapa kunitoa roho kwa utukufu wangu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idhini lahu, mruhusu waingie. Faqalat Fatima udkhul rahimakallah, Fatima akasema kumwambia Israil, ingia, Mwenyezi Mungu akurehemu. Fadakhala karihin hafafa, la ilaha illallah, akaingia kama upepo. Alipoingia akasema Israil, assalamu ala ahli baiti rasulillah, akawasalimia. Fa awsa nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam ila Ali bisabr ani dunya. Bwana Mtume alipoona roho imekaribia itolewe, akamuhusia Ali bin Abi Talib kwa subira, awe na subira katika hii dunia. Wa bihifdhi Fatima, na amuhifadhi Fatima. Wa bijamii alquran wa ghaslihi, kuikusanya Qurani vizuri na amuoshe vizuri pindi Bwana Mtume atakapofariki. Wa yahfadh Hasan wal Husain alayhim assalam, na amuhifadhi Hasan na Husain alayhim assalam. Watukufu wa Islam, muda wa Bwana Mtume kutolewa roho ukafika. Israeli akaitoa roho ya Bwana Mtume Muhammad kiutaratibu. Bwana Mtume Muhammad akaiaga dunia. Watukufu wa Islam, Bwana Mtume Muhammad mnayempenda Mtume Muhammad huyu, mnayempigia maulidi huyu, mnayemsomea mashairi mazuri huyu Bwana Mtume Muhammad rahmatan lil alamina, ni rehma kwa ulimwengu wote, hadi wadudu hadi wanyama wanapata rehma ya Bwana Mtume Muhammad. Lakini Bwana Mtume Muhammad akaiaga dunia pamoja na utukufu wake, pamoja na mapenzi makubwa aliyokuwa nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mtume wake. Lakini Israeli akaja akaitoa roho ya Mtume Muhammad kwa utaratibu. Bwana Mtume Muhammad watukufu wa Islam akaiaga dunia.